Wafanyabiashara wadogo maarufu kama wamachinga wametakiwa kutumia vizuri tamko la Rais John Pombe Magufuli kwa kufuata utaratibu kwenye maeneo ya ambayo wanafanyia biashara, ikiwemo kuweka mazingira katika hali ya usafi na kukaa kwa mpangilio unaofaa bila ya kukwamisha shughuli zingine. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Victoria Roberts.
Wito huu umetolewa na baadhi ya wafanyabiashara kwenye eneo la Mwenge na Makumbusho jijini Dar es Salaam, ambapo wamempongeza Rais Magufuli kwa kuwajali na kuthamini mchango wao. Wafanyabiashara hao wamesema hatua ya Rais Magufuli kuwaruhusu kuendesha shughuli zao bila kusumbuliwa na watendaji wa serikali mpaka pale watakapotengewa mazingira rafiki kwa biashara zao ni kitendo cha kizalendo kinachojali watu wa kada ya chini.
Hivi sisi wanyonge hatuna sababu ya kuto kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwatetea wanyonge. Sisi tukaona kwamba tuite waandishi habari tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu hatuna uwezo wa kwenda pale Ikulu, ila tuna uwezo kutumia media na kumshukuru Mheshimiwa Rais. Lakini kubwa pia ambalo napenda ni waasi wafanyabiashara wenzangu ni kwamba huu uhuru Mheshimiwa Rais aliotoa tusitumie vibaya.
Kwa wastani tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu uhalisia ameona maisha halisi ya watu wa kada ya chini, kwa sababu muda mrefu sana kada ya chini kwa Tanzania tulikosa mtetezi. Tunashukuru Mungu kumleta mtu ambaye ametoka katika kada hii.
Nashukuru sana Mheshimiwa Rais kwanza kwa kuwa karibu na sisi wanyonge, kulitambua hilo, kwa sababu asilimia 95 ya wananchi wa Tanzania wengi tunaishi kwenye kipato cha chini na hakuna ajira ambayo labda iko rasmi serikalini. Sana sana ni ajira binafsi ambayo kama tumejitafuta sisi wenyewe wananchi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwanza kwa kulitambua hilo na kutujali wananchi wake, na sisi tunampongeza sana kwamba aendelee kuwa na moyo huo.
Na ni kweli tumeamini wazi kwamba huyu ni rais wa wanyonge na ataendelea kututetea kama alivyoahidi. Ni kweli tunaona utekelezaji wake. Kwa hiyo sisi tunachofanya kikubwa ni kuendelea kumwombea kwa kutuona kweli tunateseka na familia zetu na maisha yetu. Tunamshukuru sana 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 na Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki.
Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.
Na